Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Rachel Sabuni kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba kuonyesha matokeo yetu ya tafiti mbalimbali za utafutaji wa mafuta ambazo tulikuwa tunazifanya kwenye mabonde yetu ya Tanzania ambao tumegundua uwepo wa mafuta mengi. Sambamba na hilo, tuko hapa kuwaonyesha watu wengi ambao tumesikia huko mitaani wakiwa wanaibiwa kwamba wanaonyeshwa gold ambayo wanaonyeshwa madini ambayo yanafanana na gold wakiambiwa ni gold. Kwa hiyo tunajaribu kuonyesha utofauti na tuna sample ambazo hivyo zinafanana ambazo tunazo hapa mbele yetu. Tunajaribu kuwaonyesha kwamba sample ambayo sio gold ukichukua ukiweka kwenye streak plate ambayo tunatumia, ukiscratch itakupa black color, na gold ukiscratch itakupa rangi ambayo ni golden yellow. So tunajaribu watu wajue hii elimu kwamba pia tunatoa iwasaidie. Sambamba na hilo tunawapa msaada wa notebook ambazo zinaonyesha jinsi ya kufanya utafiti mbalimbali na kuweza kujua madini tofauti tofauti. Sambamba na hilo tunaonyesha baadhi ya madini ambayo yanapatikana kwenye Tanzania kwetu ambayo ni fursa katika uwekezaji, kwa sababu kauli mbiu sasa hivi inasema Tanzania ni sehemu ya biashara na uwekezaji. Kwa hiyo na nafasi kubwa sana ya kuja kuwekeza kwenye madini mbalimbali ambayo yanapatikana kwetu, kuanzia kwenye graphite, kuanzia kwenye lead, kuanzia kwenye nickel, travertine na mengine mengi sana.
Kipi ambacho mnacho mwaka huu ambacho hakikuwepo labda kwa miaka
Kipya cha mwaka huu ambacho tunacho ni matokeo tu ya utafiti ambayo yalikuwa na lengo kubwa kuangalia uwepo wa mafuta au miamba yetu kama imeweza kutengeneza mafuta. Kutokana na kwamba hapa katikati kulikuwa na hii crisis ya mafuta, mafuta ni machache, hayapatikani, lakini tumeona miamba yetu na uwezo mkubwa kutengeneza mafuta na tunajua imetengenezwa sehemu gani. Kwa hiyo sasa tunajaribu kuwajaribu kuwaambia investors waje wa invest, waje tufanye nao, tunawapa haya matokeo ya utafiti, waje wa invest na tuweze kugundua haya mafuta, tuweze kusolve hili tatizo.
Utafiti umeshafanyika na majibu yake yalikuwa ni nini?
Usafiri ushafanyika na majibu yake yameonyesha uwepo wa mafuta mengi yametengenezwa kwenye miamba yetu, na mifano halisi tunayo hapa mbele. Kama ukiangalia hizi sample ni za mafuta ambayo yalisip kwenye surface. Hizi zimetoka Ruvuma, nyingine zimetoka Rufiji. Vile vile tunaona hizi indicators za mafuta pia. Sample hizi unazoziona hapa zimekuwa collected kwenye visima mbalimbali ambavyo vina produce gesi hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji tu more investment, waje wa invest watu tuweze kulocate haya mafuta ambayo tumegundua yametengenezwa mengi yako wapi.